Huwezi kumtukana mtu ambaye hakutukani. Huwezi kuhangaika na mtu ambaye hahangaiki na wewe. Pastor Tony ndio mchungaji wa kweli wa Mungu namba 1 Tanzania.
Wewe unajitoa.
Mimi niweke hata wa 20 huko. Mimi nimesema namba 1. Vazi, hakuna vazi la mbinguni. Ni ushamba tu.
Kuna
Hakuna vazi la mbinguni. Hakuna?
vazi la mbinguni.
Hakuna.
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Mchungaji, nimeona Pastor Tony akisemwa sana na moja ya wachungaji ambao kwenye mitandao ya kijamii kwamba Pastor Tony ana muonekano ambao haufai kuwa mchungaji. Akiwa kwenye mahubiri anavaa t-shirt, jeans. Sasa nataka tufahamu muonekano wa kiuchungaji ukiwa madhabahuni unatakiwa kuwa na muonekano upi?
Kwanza ni shukuru kwa hili swali na ni pia nitoe warning kwa wahubiri wote ambao wanamsema vibaya Pastor Tony kwamba this time around sitakaa kimya.
Okay.
Nimekaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini kwa mahusiano nilionayo sasa hivi kama mzee wangu sitakaa kimya. Pastor Tony ni mtumishi wa Mungu namba 1 Tanzania. Nenda kaandike hivi Tanzania.
Pamoja Tanzania.
Kaiweke hivyo hivyo. Pastor Tony ndio mchungaji wa kweli wa Mungu namba 1 Tanzania.
Wewe unajitoa.
Mimi niweke hata wa 20 huko. Mimi nimesema namba 1.
Okay.
Kwa sababu kuna vigezo ambavyo mimi nimeviona kwake anastahili kuwa namba 1.
Okay.
Unaelewa vizuri? Sasa hawa wanaomsema vibaya, this time around sitakaa kimya. Unajua mimi watu wanichukulia kawaida tu. Lakini acha twende underground movement. Underground movement. Huwezi kumtukana mtu ambaye hakutukani. Huwezi kuhangaika na mtu ambaye hahangaiki na wewe. Unaona vizuri? Vazi, hakuna vazi la mbinguni. Ni ushamba tu.
Kuna
Hakuna vazi la mbinguni. Hakuna?
vazi la mbinguni.
Hakuna. Kwa sababu sisi wa Kristo duniani tunamfuata nani? Yesu. Yesu alivaa nini?
Kitu cha kawaida.
Yesu alivaa kanzu.
Okay.
Yesu alivaa kanzu. Mimi nimesoma kaka, sio sana ila nimesoma kidogo. Na degree kama 10 hivi. Hizo za mambo ya uchungaji kama 10 hivi. Sio kwa maneno, kwa evidence. Lakini nikiojiwaga huwa nasema tu na degree moja, lakini ninazo 10 na vyeti vipo. Nimesoma yani kwa sababu sikutaka kubahatisha. Unajua mimi nilikuwa sijua tena Qur'ani imekaa kichwani. Kwa sikutaka kwamba niwe mchungaji wa kubahatisha kwamba huyu kakurupuka tu kaanza huduma. No, mimi sikutaka kufanya hivyo. Nilihama chuo hiki, nikahamia chuo hiki. Nikahama Rema, nikaingia Peter Youngren, nikahama hapa, nikahamia hapa. Yani nilikuwa nahama vyuo.
Panua.
Nikimaliza nataka tu kujua, nataka kujua Yesu ni nani? Ukristo ni nini? Nikiulizwa swali au nikisimama mbele ya jamii, IGP Simon Sirro alikuwa na msemo wake anasema hivi, afande, unapokwenda kwenye press lazima uwe umejiandaa nini unachokwenda kukiongea. IGP gani?
Simon Sirro.
Simon Sirro mstaafu ambaye ni balozi sasa. IGP anasema ukiongea kitu ambacho kiko nje ya mipaka yako watu watakushangaa,
Watu wanajua mipaka yao.
kwa sababu watu wanajua mipaka ya kazi yako. Yaani wewe si ni mwandishi wa habari? Kuna watu wanajua mipaka yako kwamba mwandishi wa habari anatakiwa kufikia hapa mwisho. Akivuka hapa, huyu sio mwandishi wa habari.
Amejitakia.
Awe ni yake. Kwa hiyo na mimi pia sikutaka kuwa kiongozi wa dini ambaye nakwenda mbele ya jamii nakwenda kudeliver kitu ambacho sina uhakika nacho, sikijui. Sikutaka hivyo. Kwa hiyo sikutaka kusoma eti niwe na degree 10 labda ni sifa. No, nilikuwa nataka kujua vitu vilivyomo ndani. Kwa hiyo hawa wanaomtukana kumkashifu Pastor Tony kwamba oh, anavaa mavazi ambayo sio hakuna vazi la mbinguni kaka, vazi la mbinguni halipo. Hakuna sehemu Biblia imesema hili ni vazi la mbinguni, hakuna. Yesu alivaa kanzu, Na alizikwa na sanda. Mbona Wakristo leo wanawaweka watu kwenye masanduku? Wewe unafikiri kuwaweka watu kwenye masanduku inatakiwa hiyo? Haitakiwi. Sio uzikaji wa Kikristo sasa. Hasa mkitaka tuzikane sasa. Tuzikane kidini. Hutaki kumweka mtu kwenye nini? Kwenye sanduku. Unamweka kwenye sanduku mle amekuwa sambusa, unamweka kwenye sanduku yeye ni nani? Ni hela ile kwamba ni kibubu hiki.
Inabidi mzikeje?
Kwa sanda. Yesu alizikwa kwa sanda.
Okay. Bila sanduku.
Andika neno sanda kwenye Google. Kwenye Biblia andika neno sanda uone itatokea mara ngapi.
Mara nyingi sana.
Sasa kama Yesu alizikwa na sanda, kwa nini mnaweka kwenye masanduku? Nani ameleta utaratibu wa kuwazika watu kwenye masanduku?
Na mimi wanaweka sanda pia.
Sanda wapi wewe? Uone masuti yale wanawazika watu, alafu wewe mwandishi wa habari vipi? Umetubwa nini wewe? Uko nao nini maadui zetu wewe? Ndugu mwandishi wa habari, mna wasiwasi naye atakuwa ametumwa. Maiti uonage zimekula suti kaka.
Zinakula suti.
Sasa maiti imekula suti mpaka taa imetulia tu hivi tuli, inasubiri ikawekwe chini. Mkristo hatakiwi kuzikwa na nini? Na sanduku. Mkristo anatakiwa kuzikwa na sanda. Ndio maandiko hayo.
Okay.
Lakini leo unakuta mtu alikuwa anaumwa, hamjamchangia, ila anakufa, mnamnunulia sanduku la milioni 10, muonekane kwamba ndugu yetu hatakiwi kumzika. Unafiki ndio umejaa kwenye hii dunia. Kwa hawa watumishi wanaompiga Pastor Tony wanatafuta kujulikana, hakuna chochote. Wanatafuta kiki, kujulikana tu, hakuna kingine. Yaani wameangalia namna ya kutoboa, badala wamfuate pale Mkuyuni, brother, mimi mchungaji kutoka Mbeya, nimefanya huduma miaka 20, mambo hayaendi, nisaidie, nifanyeje?
Wachukue mbinu.
Wachukue mbinu. Mwamba na roho njema yule. Moja ya watu 10 wenye roho nzuri, yule ni mmoja wapo.
Ndio maana unaweka namba 1.
Ndio maana ana sifa nyingi yule, ni genius pia.
Okay.
Na ni real model wa wahubiri wengi, japo kiburi ndio kinachotumaliza.
Okay. Sawa.
Sasa unamtukana mtu ambaye yeye hakutukani, amevaa jeans. Kuna ubaya gani kuvaa jeans? Kuna ubaya gani kuvaa t-shirt kama hii? Mimi nihubiri nikiwa nimevaa t-shirt hivi, kuna ubaya gani? Unanilazimisha nivae suti? Wapi imeandikwa kwenye Biblia suti ni vazi la mbinguni? Nioneshe. Au mchungaji yoyote atoke anioneshe kwenye Biblia kuna vazi suti imeandikwa ni vazi la mbinguni. Naacha uchungaji leo leo. Leo leo naacha uchungaji.
Akuoneshe
Anioneshe sehemu kwenye Biblia suti ni vazi la mchungaji au ni vazi la mbinguni. Suti.
au kanzu.
Kanzu ni vazi la Myahudi. Myahudi anavaa kanzu. Yesu alivaa kanzu. Daudi alivaa kanzu. Maandiko anasema akacheza mpaka nguo ikafanyaje? Inavuka kanzu. Wakapiga kura kanzu. Si ndio maandiko yanasema hivyo? Wakaipigia kura kabla ya kutaka kumuua Mayahudi wale. Wakapigia kura kanzu yake, wakaichana kanzu. Sasa kama sisi ni wafuasi wazuri wa Yesu, tunatakiwa tufanyaje? Tuvae kanzu. Mbona tuvai sasa? Sasa yeye akivaa, Pastor Tony akivaa t-shirt, akavaa na jeans yake, akavaa na raba chini, kuna ubaya gani? Shida wanataka tufanane, hatuwezi kufanana. Wewe vaa suti uende mbinguni, yeye mwache avae anavyotaka. Kwani kakaa uchi? Kibaya ni kutoka kukaa uchi. Kaonesha kifua pale, kaonesha kwamba kiuno hiki hapa. Sasa yuko smart, kavaa zake hivyo, kavaa zake hivyo, kavaa zake t-shirt, kapiga labda na kofia, akiwa labda yuko na akiwa madhabahuni yuko fresh, kavaa zake shati, kavaa zake shati. Kuna ubaya gani? Lakini hawa wanatafuta umaarufu. Unajua kuna watu ukiwazungumzia unapata viewers, unafahamu hivyo? Yaani kuna watu hapa kwenye, yani kuna watu kwenye jamii ukimgusa tu viewers hivi. Mimi sijiweki, ila wapo wengine. Mi bado najitafuta, ila wapo Ah, mimi najitafuta bado sija utaki.
Unajitafuta. Unajitafuta. Pastor Tony unajitafuta.
Bado najitafuta.
Okay.
Ila kuna watu ukimweka Pastor Tony pale pap. Mimi nimewafuatilia kaka. Unajua sisi ni watu wa investigation. Hatuendi tu hivi hivi. Elewa neno nikisema underground movement. Elewa, ni maneno ya kijeshi, ni kodi za kijeshi hizo.
Yes.
Underground movement. Yaani wewe unashtukia tumefika ulipo.
Unashangaa tu wewe.
Kushoto kulia kaka, hatutumii geti jekundu sisi. Yaani sisi tumefika, papo tumefika. Kama walivyofanya CIA mwaka 1918 walipotuma watu 12 kwenda kwa Hitler bila yeye kujua.
Okay.
Wakapeleleza mpango wote na mazungumzo yote Hitler anayoyafanya na kujua dhumuni lake analotaka kwenye vita ya kwanza ya nini? Ya dunia mwaka 1918.
Sasa mtumishi wa Mungu mwenye akili ana uwezo wa kufanya hivyo na kujua huyu anaongea hiki kwa dhumuni hili, huyu anaongea hivi anatafuta kiki, huyu anaongea hivi anataka umaarufu. Unaelewa vizuri? Ni sawa sawa leo tuchukulie mtumishi kama nani? Tumchukulie labda Mwakasege, si ndio? Aniongelee mimi, afu watu waseme Mwakasege anatafuta kiki. Kiki ipi? Si ndio? Mwakasege akiongea na mimi, anaongea na mimi kwa sababu hatafuti hela, hela anazo. Hatafuti waumini, waumini anao. Hatafuti umaarufu, umaarufu anao. Hatafuti huduma, huduma anayo. Sasa akiniongelea Mwakasege mimi, siwezi kusema anatafuta, lakini kuna watu hata hilo kanisa tujui lilipo. Yeye mwenyewe hatujui alipo. Lakini unakuta tu anakurupuka, anataka atembee mjini.
Ibuka tu
Nisikize nikwambie, na niwashauri hawa ambao wanatukana kwenye mitandao ya kijamii. Ukitaka kujulikana vizuri, usijulikane kwa mabaya,
kwa kumsema mwenzi.
kwa kusema wenzio, kwa kutukana wenzio.
Ni vizuri mtumishi wa Mungu
Ukitaka kupanda, mimi nawapa siri sasa. Hao wanataka kupanda, watembee kwenye mitandao ya kijamii huko, clip yako zipostiwe na watu. Acha kutukana watu, hubiri Injili, neno lako lile likipendwa na watu, watu watapenda neno lako. Mimi kuna watu wanatoka Marekani kaka, wananifuata mimi. Kuna watu wanatoka Switzerland, kuna watu wanatoka Poland, kuna watu wanatoka Congo DRC, kuna watu wanatoka Kenya, watu wanatoka mataifa mbalimbali duniani wananifuata IPM Tanzania. Mtu anakaa hotelini wiki nzima mpaka anione. Nina nini mimi? Au natumia kitu gani? Kapenda lile neno kwamba neno analolihubiri huyu kijana ni neno la Mungu. Kwa hiyo wewe jitengenezee foundation ya nini? Ya kitu chako. Kwa sababu utawatukana watu mpaka lini? Au unatafuta kiki, hiyo kiki itatembea mpaka lini? Sababu utamtukana wewe, unamtukana mchungaji Pastor Tony, si ndio? Ukishamtukana Genius, sawa, watu wanakuona yeye kamsema mchungaji, kamsema Pastor Tony Kapola, kavaa sijui pensi, kavaa hivi na hivi, au anamsema mke wake. Oh, yule mwanamke mke wake anavaa suruali hivi na hivi. Ayo umeshamsema tayari. Watu wamekusikiliza wiki moja imeisha. Alafu nini? Baada ya wiki moja nini kipya?
Hakuna kipi.
Lazima uwe na material endelevu, na material endelevu sio kutukana watu. Material endelevu ni kujifunza neno la Mungu na kuwafundisha watu. Watu wakilipenda neno la Mungu, sasa mahubiri ya IPM mazuri, ndasikiliza. Huyu jamaa ananibariki, namkubali huyo, hivi na hivi. Hivyo
Ni sahihi kwa mchungaji kumsema mtumishi mwenzake madhabahuni?
hekima inatakiwa. Hekima inatakiwa. Hakuna mchungaji yoyote hapa mjini ukitaka kumuona haiwezekani. Kama wewe ni mchungaji,
Kwa hiyo itakiwa mfuate.
mfate, mwambie mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu ameniongoza hili na hili na hili lirekebishe kwa nia njema kabisa. Lakini wewe ukienda kwenye social media, ndio maana kuna baraza la mawaziri. Unaelewa vizuri? Umeona juzi wanavutana pale Makonda na mwenzie pale. Vile vitu vinaongelewa chumbani huku, unaelewa vizuri? Bwana hiki na hivi, tusiwape nguvu upinzani. Sasa na sisi tutoke kumpa nguvu shetani. Unaelewa vizuri? Bwana mzee hapa bwana umetereza. Uwezo ukasema Mungu hayupo au Yesu sio mwokozi, si unaelewa vizuri? Hii iko 1 2 3. Na maandiko yako ili tunaomba hekima uliangalie upya. Bwana wachungaji wanne wamenifuata wote, lakini wewe unaruka tu, huyu ni shetani.
Motivation speaker.
Motivation sijui hivi na hivi. Hakuna mtumishi hapo, ni pepo, ni kuzimu ametoka. Hiyo authority tunaipata wapi? Hii ni nchi ya sheria kaka. Dunia inaongozwa na mambo mangapi? Mawili, sheria na kanuni. Dunia inaongozwa na mambo mawili, sheria na kanuni. Wasijisahau katika hayo.
Kuna ukaribu wote wewe na Pastor Tony?
Mzee wangu yule,
Kwa nini unaita mzee wako?
dunia itajua tu.
Mzee wako kivipi?
Mzee wangu si mzee wangu. Kwani mtu akiwa mzee wako inakuwaje? Yaani wewe ukisikia, wewe nikikwambia huyu jamaa mzee wako, wewe unaelewa vizuri. Tunaelewaje yani? Kwa sababu bwana huyu mzee wangu. Sikakuzaa. Si ndio? Basi mzee wangu yule.
Mbona watu wanaona kwamba umri wa Pastor Tony na wa kwako
Mimi ni sambusa hizi nizipo kwenye nyama, yule ni mtu mzima, kanizidi kila kitu yule. Mzee wangu kanizaa yule.
hata umri?
Mzee wangu yule. Kanizaa kabisa, yani sitakage tu kuielezea jamii, ila mzee wangu yule. Ila ndaye wakati ukifika kila kitu kitakuwa open.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake kama ni mzee wangu ukimwataki na kutafuna
Unatafuna wale ambao wanamhitaji.
wale wanaomwataki. Niko serious kabisa katika hili. Kwa sababu mtu unayempenda huwezi kubali atukanwe. Mtu unayempenda huwezi kubali adhalilishwe. Unaelewa vizuri? Halafu sisi kuna watu tunaowapenda na kuna watu wanaotupenda sisi ila hawajawahi kutuambia.
Kwamba wanawapenda.
Kama wanatupenda. Kwa hiyo hata hao ambao wanatutukana sisi wawe makini, kwa sababu hawawezi kujua hao waliokaa nao wanatuchukuliaje sisi.
Oh. Sawa, kuna vitu gani ambavyo wewe labda huwa mnazungumza na Pastor Tony ambacho kinakujenga hadi sasa hivi unaamua sasa kuzungumza kuwataki wale ambao wanamsema?
Vingi, huduma yangu, maisha yangu ya mwili, ya rohoni, kila kitu changu ni yeye.
Okay.
Yeah.
Ulimtaja kwamba Pastor Tony namba 1.
Ni mhubiri namba 1 Afrika.
Okay. Kuna vigezo vingapi ambavyo unaweza labda ukatuambia bwana kigezo hiki na hiki na hiki Pastor Tony anacho?
Kigezo cha kwanza ni namna ya hali ya kuwaokoa watu ambao walikuwa hawawezekaniki. Injili sio show off. Injili sio kujaza watu. Unaweza kujaza watu sio issue. Unaelewa vizuri, ziko njia za kutumia kujaza watu. Unaweza ukawajaza watu kwa njia nyingi tu, wakajaa kwenye uwanja pale, lakini wamejaa pale kufanya nini? Ogopa sana mtu ambaye anafanya mkutano wanaokoka watu 100. Huyo mtu kuheshimiwa kwa nchi. Ni vile tu injili ya leo imejaa nini? Unafiki. Hatuwasapoti watu wanaofanya vizuri. Hatuwasapoti watu wanaotenda mema katika jamii. Ndio mhubiri wa kwanza kufanya mkesha Zanzibar.
Pastor Tony.
Toka niwe na akili timamu, sijui huko nyuma.
Pastor Tony.
Pastor Tony ndio mhubiri wa kwanza kufanya mkesha wapi? Zanzibar. Sasa hilo sitakuwa liandikwa kwenye vitabu vya dini hilo. Mbona lijaandikwa? Wanaona kawaida. Vijana waliokuwa wameshindikana mjini hapa, wadangaji, kulikuwa na vijana malaya, kulikuwa na vijana mashoga, kulikuwa vijana wasagaji. Nenda andika Pastor Tony kwenye YouTube, fuatilia zile shuhuda uone mambo yanayozungumzwa na wale watu. Utabaki mdomo wazi ukiwaangalia mabinti. Mungu alivyofanya transformation, kuwabadilisha kutoka katika hali ya ushenzi na leo wapo kanisani. Generation iliyokuwa imeshindikana. Hiyo ni kazi ngumu kumbadilisha mtu ambaye alikuwa na tabia kama hizo. Sasa jingine, anahubiri neno, kapanda kwa msingi wa nini? Wa neno, kitu ambacho ni kigumu kwa dunia ya leo.
Okay.
Yaani kupanda kuwa maarufu yanamaanisha kuwa na watu wengi. Kuna vitu vya kufanya fanya kuwadanganya watu. Mara umempa hiki, mara umempa hiki, mara hivi, mara hivi, mara kijiko, unaelewa vizuri, mara hiki. Yaani kuna vitu fulani vya kuwavutia watu. Lakini ogopa sana generation inayopanda au mtu anayepanda kihuduma kupitia neno la Mungu. Yaani anahubiri tu Injili, anahubiri Injili, watu wanamuelewa. Manake hiyo generation ni generation inayokwenda kupokea nini? Injili na neno la Mungu katika mioyo yao na sio vitu. Ameandika vitabu hivi, watu wanasoma, jamii inasoma. Sasa hivi vinatembea kwenye ma stationery mbalimbali. Juzi ametoa vitabu hivi vitano vipya Pastor Tony, vimeshaanza kutembea.
Pastor Tony.
Ametoa kopi, ametumia zaidi ya milioni 70 kama 80 kuvitoa tu hizo kopi. Watu wanasoma, watu wanasoma. Afrika ni kitu kigumu sana kuwafanya watu wasome. Unaweza ukauficha utajiri kwenye nini? Kwenye kitabu na mtu asijue mpaka anakufa. Sasa kama amekuja na staili hii, watu wasome neno, kwa nini asipongezwe? Mnasubiri huyu mzee alale hapa ndio mwanze kujifanya mnapiga sauti za uongo? Sisi sasa ambao tuko real tutazungumza haya wazi. Na hatuoni aibu na hatuoni haya. Mtu unayempenda huwezi kujificha, huwezi kumsemea uvunguni, unamsemea mbele hivi. Sio yeye aone, dunia ijue.
Okay, sawa. Watu wanasema kwamba kwa muonekano wa Pastor Tony, kuvaa jinsi, kuvaa t-shirt, kuvaa kile kijana kijana kunachangia kuwa na vijana wengi kanisani kwake.
Mimi mwenyewe nataka nianze hiyo style. Naona kama vile mnaisema sana. Nataka nitoke kwenye masuti sasa. Na huko sasa naona kama kuna nchosha na mimi. Unaelewa vizuri?
Kuchosha.
Nataka na mimi nitoke huko nihamie sasa kwenye ma-t-shirt hivi. Na manyama haya ndo mtakoma sasa. Nitakuwa nawatisha sasa. Bouncer kaja vyovyote vile niite. Ndahubiri injili. Yule kaitwa kwa generation.
Amefulia.
Ogopa mtu aliyeitwa kwa kizazi, jua wito wako. Yule hajaitwa kwa ajili ya kijiji, hajaitwa kwa ajili ya mtaa, kaitwa kwa ajili ya nini? Ya generation. Ndio maana unaiona pale generation, kile ni kizazi. Mwakani, mwakani, mwakani ni kitu kingine. Maanake generation inafanyaje? Inazaa generation. Maanake anachokipanda kwenye mioyo ya generation hiyo itazaa nini? Itazaa generation kwa kile kilichopandwa. Huyu mtu wa kuheshimiwa. Wachungaji watakuwa tu wamsupport, wakae, afanyiwe maombi, lakini ndio hivyo Afrika, kufa tukusifie. Ah, jamaa alikuwa anapiga mikutano. Ah, jamaa alikuwa uko vizuri, unasifiwa ukifa.
Sisi tusoa kuwa wanafiki, tutayaongea wazi wazi mbele ya dunia na itabaki historia katika mitandao kwamba IPM alikuwa sio mtu wa kona, na ndivyo nilivyo katika maisha yangu.